Walioungia kitunguu, waliokolea, acha. Nikawa nachemsha chakula kweli, nikafata masharti. Sasa hivi nikihesabu miezi, nina miezi 9. Nikarudi tena, asikii dawa. Nikala dawa ya mwezi mzima, nikarudi. Nikamwambia mbona asikii? Akaniambia sasa nenda hospitali nyingine. Nikaenda Olkorea, akanipima hivyo hivyo, akaniambia huna shida nyingine, lakini jamani, tumbo sisikii, kifua tu, kuna vitu ambayo anatembea lakini sioni. Nikapima huko, nikaenda dawa ya mwezi tena asikii, nikarudi tena nikamwambia nipimeni tena, wakanipima, akaniambia ni vidonda tu, haina kitu nyingine. Nikaacha hapo anapohangaika, nikaenda Kitui, nikapimwa huko, ananiambia tu vidonda vya tumbo. Nikasema hapana, vidonda vya tumbo, mbona sasa asikii dawa? Wengine akaniambia wacha dawa ya hospitalini. Nikatafuta hiyo, hakuna. Juzi Mungu akanifungua, maana ni Mungu ndiye amenifungua. Maana watu wakisema unatangatanga, unatangatanga kulingana na shida, huwezi kusimama. Nikasema kweli, kwa vile sio naenda kwa mganga, natafuta leo kwa Yeremia mpaka nipate. Njia sijui njia. Nikaja nikataka kuteremka korongoni kule juu, nikapata mama mmoja akaniambia hapana, wewe teremka kwa hii boma, ingia, kwa sababu ukishafika barabarani utakosa. Nikamwambia asante. Nikaja mamangu, siku hiyo akugawa sukari, siku hiyo ya kugawa sukari nikaja nimechelewa, nikasema sijachelewa kwa Mungu. Nikasema nimechelewa, nikakaa pale, nikakaa na sadaka yangu mkononi, nikamwambia Mungu, sijui mahali nimekuja, nimeonyeshwa, lakini leo mwisho ya ugonjwa wangu. Nikapata mtoto akule kwetu boma letu, akatoka nje akaenda kukojoa, akaniambia umechelewa. Nikamwambia eh, njoo nikupe kiti. Nikaja kukaa pale, nikakaa. Sasa alipotoa sadaka, nikatoa sadaka, sukari akaja, nikapokea. Sijataka.